Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifada wal-istifada. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifa'a sudurina wa dhihaba ahzanina wa humumina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Leo kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala tutaanza sura nyingine, nayo ni Suratu Al-Ahzab, katika moja ya majina yake Suratul Ahzabi. Jina lingine Suratul Fadhiha, unaweza kusikia huko Al-Fadhiha, Suratul Fadhiha, unaweza ukasikia huko, usirukeruke tena. Inaitwa Suratul Ahzabi kwa sababu inakusanya habari nyingi na maneno kuhusiana na Waqa'atul Khandaq au Waqa'atul Ahzab, kwa wale wataalamu wa mambo ya historia, sira na tarikhul Islam. Kuna vita ilipiganwa huko, wengine wanasema ni mwaka wa 5, wengine mwaka wa 4, wengine wanasema ilikuwa ni siku ya Jumatatu, wengine siku ya Jumanne. Lakini hiyo yote ukiingia katika vitabu vya tarehe utakuta kuna wanaosema ilikuwa mfungo mosi, kuna wanaosema ilikuwa mfungo pili, ima mwaka wa 4 au mwaka wa 5. Ukirudi katika hivi vitabu vya kihistoria au vitabu vya sira utakutana na vita hiyo inaitwa vita vya Handaki, Waqa'atul Khandaq, au vita vya Ahzabi. Vinaitwa vita vya Handaki kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishauriwa na baadhi ya maswahaba katika kujikinga na kupambana vizuri vita ile, yachimbwe mahandaki, na lilichimbwa handaki hilo na lilikaa kwa miaka mingi sana, mpaka hivi karibuni mambo tena yalivyobadilika katika kutanguliza na kujenga miji upya, likawa limeondoshwa lile, imebaki eneo lile kuna vialama vialama. Kama utakwenda Madina utasikia sehemu inaitwa Saba al-Masajid, Saba sehemu ya misikiti saba. Utafika, tuseme ni inshallah, ndio maeneo ilipiganwa vita hiyo. Hatuwezi kuieleza vizuri sana hii kwa sababu tuko kwenye tafsiri. Tungekuwa tuko katika darasa za sira leo tungechemka hapa kidogo. Vita ina mambo mengi sana. Au inaitwa vita al-Ahzab, vita ya vikundi vya Makabila na itikadi. Mayahudi Bani Quraidha, Mayahudi wa Banu Quraidha walileta fitina moja kubwa sana baada ya kuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 4 au 5 ameishikilia ile Madina na saitara yake, yani utawala wake unaanza kutishia amani. Sawa. Mayahudi kama mnavyowajua Mayahudi, sijui kama mnawajua, walan tardha anka alyahudu walan nasara hatta tattabia millatahum. Hilo ndio neno alotuambia Mungu kuhusu Mayahudi, hawatoridhia, hawatokubali. Hiyo ndio hali yao Mayahudi wala Manasara, mpaka mufuate mila yao. Msidhani kwamba iko siku watakubali. Wafanyeje tu kuwaona mmekaa kama hapa, wafanyeje tu, hawana cha kufanya, lakini nyoyo zao hazikubali. Kwa hiyo walikuwa na chokochoko za siku nyingi. Moja katika kisa hiki kinatueleza vizuri. Basi Mayahudi wa Banu Quraidha walikusudia hilo, wakapenyeza fitina kuwaambia mushirikina wa Kiarabu na makafiri wale kwamba nyie namna gani nyinyi, nyie vipi mnakubali namna gani huyu Muhammad? Mimi nasema sallallahu alaihi wasallam, ana penetrate na anabadilisha culture yenu na nyinyi mpo, alafu hamjui kama dini yenu nyinyi ni bora zaidi kuliko dini yake. Dini yenu nyinyi ni bora kuliko dini yake. Tumeelewana? Hebu tujiungeni pamoja, tumpopoe afilie mbali na tupate kutulia, sisi tuendelee na maneno yetu. Muhammadi, Muhammadi, Uislamu, Uislamu. Umeelewa? Aliongea na watu wa Mayahudi wale waliongea na watu wakubwa. Kuna mmoja ana jina kama hili, anaitwa Walid ibn al-Mughira na Shaiba ibn Rabia. Tumeelewana? Wakawakamata vizuri, tumpateni tumuue huyu, alafu sisi tuendelee na mambo yetu. Katika vita iliyokuwa kubwa sana, hii ilikuwa kubwa kwa sababu waliitikiwa wale Mayahudi na makundi mengi sana ya Kikuraishi. Makundi yalikuwa tofauti tofauti, Banu Quraidha, Banu Nadhiri, Banu Qainuqaa, na huku mushriki wa Kimaka wale na wa Kimadina, wakajipanga vizuri na wakaweka khutati za maana, hasa Uislamu ufanyeje? Wote waje Madina wapige mshindo mmoja, buba mambo yeshe. Tumeelewana? Lakini kwa hizi aya tunazotaka kuja kuzielezea, wakawatuma watu hasa. Hapa tunaona sema akhraja Ibn Jarir an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala inna ahla Makka wa minhum al-Walid ibn al-Mughira wa Shayba ibn Rabi'a da'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yarji'a an qawlihi ala an yu'tuhu shatra amwalihim wa khawwafahu al-munafiquna wal yahudu bil Madina in lam yarji' qataluhu fanazalat al-ayat. Hizi aya tutakazoanza mwanzo kwamba Walidi sio imamu wa Kichangani, Walidi ibn al-Mughira na Shaiba ibn Rabia na wengineo. Hawa walikuja Madina na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawapokea na akawaambia maswahaba, msiwatie tabu. Akawapa amani kabisa, akawapa amani. Sikiliza mwana, sisi bwana tunakuomba bwana, ili zogo liishe. Sikiliza hiyo storia, rudi kule katika kuabudu Allata na Manata, na wale maungu wengine. Na kama shida yako ni fedha, narudia rudia hapo, kama shida yako ni fedha, sisi tutakupa. Kila mmoja katika sisi tuna uwezo mkubwa, kila mmoja katika sisi atatoa nusu ya mali yake tukupe wewe, kisha tuone unatumiaje huko, lakini tuachie hivi, tunataka kulala sisi. Mtume Muhammad hakulikubali lile. Na wakati huo kulikuwa na baadhi ya wanafiki, wanafiki tutawaeleza baadaye, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kubali bwana mzigo. Akasema hapana. Wakamtisha, watatuua, tutakuwa hatuna maana sisi, watatubonda bonda hawa. Ndio zikashuka hizi aya sasa. Kwa hiyo sura inaitwa Suratul Ahzab. Hapo nilikuwa najaribu kuelezea sababu ya sura kuitwa Al-Ahzab au Suratul Fadhiha. Inaitwa Suratul Fadhiha, yani sura yenye kufedhehi. Ilikuja kuwafedhehesha baadhi ya wale ambao walizaniwa kuwa ni Waislamu ilhali si Waislamu. Sura hii ikaja kuwaweka wazi, huyo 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 sio katika ninyi. Ndio inaitwa Suratu Al-Fadhiha. Na ni katika sura zilizoshuka Madina, katika sura zilizoshuka wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kishahama Maka, yuaishi wapi? Madina. Sasa ndio inaitwa Madania, sura ya Kimadina hii ni sawa sawa, na ina haya 73. Haya ni mambo muhimu mafupi mafupi tunatakiwa tuanze kuyaelewa. Haya, sasa hivi ni mwendo wa miwani tu, mwendo wa miwani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yaqulu jalla jalaluhu ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbik inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Watawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Leo nimesoma sika kwa sababu kuna watu wawili hapa wamezaliwa katika uwanja wa Sika huko walipotoka. Kuna Said Hassan, hawa kwao ukisoma rasti haieleweki. Hata bin Shaabani hapa ukisoma rasti uelewi. Hizi ngoja niwape faida kidogo, si ndio tuko darasani? Hizi sauti zina maeneo bwana, zina yani ukitoka hapa ukishavuka Msasani kwenda hivi usitumie rasti, tumia sika tu mpaka Tanga mpaka Amu. Mwisho Msasani hapa. Yani huko ukisoma aya hizi hapa kwa Bismillahir Rahmanir Rahim wako mpaka Tanga huko. Na ukisoma vizuri sika huko unapata mke. Wanakuja wenyewe na wanaiweza vizuri sana. Ndio maana leo nimeanza hivi kwa sababu anzilu nasa.
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake basi na amkirimu mgeni wake. Wengine wanasema akrimu, wakirimuni wageni wenu kwa biakakiri ardhia, kwa mizizi ya kwao. Akija mtu kutoka Bukoba kwako, usimtafutie mpunga, mtafutie ndizi matoke mpe. Sawa sawa. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi wama ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum wama ja'ala ad'iyaakum abnaakum dhalikum qawlukum biafwahikum wallahu yaqulu alhaqqa wa huwa yahdi as-sabil. Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu 'inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum wa laysa 'alaykum junahun fima akhta'tum bih walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafuran rahima. Tutajitahidi tufike hapo Ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja. Ya ayuha annabiyu, ewe mtukufu wa daraja. Aya hizi tutasoma leo hizi chache, ya kwanza, ya pili, ya tatu, zinaelezea amru bitaqwallahi wattiba'i alwahyi wa tawakkal ala Allah. Kama anaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzingatia sababu, lakini ndio tuamrishwa sisi sote. Al-ibra biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Mwenyezi Mungu anamuita mtume wake ya ayuhan nabiyyu. Jana tuligusia kidogo kwenye hutuba, sijui wapi pale, kama ni hapa. Wengine sie tumejaliwa kusema sema sana sehemu tofauti. Hizi ahrufi nida katika lugha ya Kiarabu kitukufu hazifanani katika madululi, katika kinajulisha nini. Mathalan hii ya fulanu, ukiona mtu anakuita au anamuita mtu na kumlingania kwa ya, maana yake huyo hayupo karibu. Huwezi ukamwita alokuwa mbele yako ya Muhammadu ilhali unamuona, ila ikiwa umekusudia maana hizo miongoni mwa maana tutakayoitaja hapa. Lakini kama hujakusudia maana hizo, kama wanavyosema watu wa lugha, tumia a Muhammad, a Muhammad, mashi. Lakini ya miskinu, ujue huyo miskini huyo yuko mbali. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia kumwita mtukufu wa daraja kwa neno ya. Vipi amwite hivyo na yeye yuko karibu naye? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yote hayo yanazungumzia kwamba Mungu yuko karibu na sisi. Mungu yeye yupo karibu nasi min hablil warid, kuliko shingo zetu. Hivyo kuna kitu kipo karibu zaidi na wewe kuliko shingo yako, lakini Mungu anasema wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sawa. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Sasa tumemuumba mwanadamu na tunajua wasiwasi wa nafsi yake. Yaani Mungu ametuumba na anajua tuna wasiwasi wa nini. Wasiwasi aliokusudia hapa sio kila wasiwasi, ule wasiwasi wetu wa kuogopa kufa ndio ule ukusudiwa hapa, kwa sababu hii imekuja katika kuelezea habari za Ibilisi alivyomghuri shetani kule Adamu alayhi salam, ile fawaswasa ilayhi shaitan waqala ana hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Mnakumbuka kisa hichi? Baada ya Ibilisi kutolewa katika rehma za Mwenyezi Mungu kwa kukataa kumsujudia Adam alayhi salam, kilichofuata ukhruj fa innaka anta rajim, toka huku kwa sababu wewe umelaaniwa. Mwenyezi Mungu alimfukuza Ibilisi. Ibilisi akukubali, akasema mimi sirudi tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini huyu huyu aliyosababisha mimi nikafukuzwa huku nitakula naye sahani moja. Ibilisi. Na kweli alimperemba. Unajua lugha ya kuperemba? Yaani alimtafiti, akamtafiti, akajua udhaifu wake. Na hapo ndio kwenye elimu kubwa. Siku zote ukitaka kupambana na mtu, kwanza jua madhaifu yake. Jua hata hawa matapeli, mnaona matapeli hawatapeli isipokuwa baada ya kujua wewe una udhaifu gani, hupitia huko. Na watu wengi tuna udhaifu wa kupenda nini? Fedha, watu wengi yani. Na ukipitia huku tena umenasa huko. Ndio mtu anaanza kukwambia maneno, anakutamanisha atakupa pesa. Wewe ukizama, kumbe anataka pesa kutoka kwako. Juzi juzi kaja mtu mmoja kwangu, stori ndefu bwana, kaniletea biashara. Lakini biashara ile hela ndogo tutoe sisi tupate nyingi. Yaani tukipata milioni 4, wallahi tukipiga tunapata milioni 11. Nikamtizama, nikamwambia nakuheshimu, lakini nitakutia mangumi. Mimi nimefanya biashara. Najua tu. Ninavyojua mimi kanuni ya pesa nyingi ndio ina uwezo wa kuvuta pesa ndogo. Sio pesa ndogo ikavuta pesa kubwa. Hiyo biashara hamna, hiyo haramu. Yaani milioni 1 ina uwezo wa kuvuta 100,000, lakini sio 100,000 ikavuta milioni 1. Hakuna katika kanuni za kipesa. Lijueni hilo, mtaibiwa. Nirudie. Wamna watu wa mapesa pesa hapa waliosomea jambo hilo. Milioni 1, msingi wa milioni, faida yake ndio mwingi, faida yake 100,000. Lakini hapa hapa milioni ivute 10,000, 20,000, 30,000. Hata ukipata hiyo 100,000 hiyo pia buba tele kwa tele hiyo. Sasa ukiona mtu anakuletea biashara ya 100,000 ili upate milioni 1, ujue hapa anataka kukuibia. Lazima utaingia kwenye matata, mwisho wa matata. Sasa yule bwana ndo kanambia bwana, akajua mimi labda mtu wa tamaa tamaa za fedha. Nikamwambia nitakupiga. Nione hivi nitakutia mitama. Nenda kaibe huko na kuheshimu. Sasa kikubwa ni hicho. Ibilisi akautizama udhaifu wa Adam alayhi salam. Tarudi huku, nataka kuelezea msionondoke katika fikra zenu. Nataka kuelezea kwa nini ya ayuhan nabiyu, lakini lazima nitokee huko alafu niangukie hapo tupate kitu tukafuturu. Semeni inshallah. Ibilisi akatizama madhaifu ya Adam. Kumbe akagundua mengi, lakini makubwa mawili ndio urithi wetu mpaka sisi. Kwanza anaogopa kufa. Pili, kama mwanadamu atapenda kutawala.
Akampitia huko huko tu, akaambia Adam, sikiliza, wewe umekuja juzi huko, mimi siku nyingi niko huko, na ni kweli wewe sasa ni mbora wetu, na ndio maana sote tukaamrishwa tukuamkie kwa kukusujudia. Wengine tukagoma, tumefukuzwa, lakini mimi mtu mzima, na siku zote ngoma ya kitoto haikeshi. Nisikilize vizuri baba, wewe pamoja na utukufu wako wote, mpaka sie tumekusujudia na wengine tumeingia katika laana kwa kukataa kukusujudia, mwisho wa yote wewe utakufa. Mwisho wa yote wewe utakufa. Lakini kabla ya kufa wewe, uko mbele unapokwenda, wewe utakuwa mtumwa, wewe utatawalika wewe. Vitu vingapi? Viwili. Ndio Mungu anasema fawaswasa ilaihi, wasiwasi wenyewe ni huo, akamwambia utakufa, na kabla ya kufa kwako wewe utakuwa mtumwa. Sasa itakuwaje? Akamwambia hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, nitakufahamisha mti ukila hufi na utakuwa mfalme usiododa. Mmenipata? Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin, ili usife. Mimi nakujua miti yote hii, miti yote miti shamba mimi ndo mwenyewe. Kuna mti huku ukila huo huo unapiga moja kwa mbili, utakufa baba, na hatotokea mtu akakutawala. Sasa kumbe mti wenyewe ni upi? Ni ule alioambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Mmefahamu au mmelala? Mungu alimwambia Adam uskun anta wa zawjuka, kuna maneno hapo, kaa wewe jiachie na mkeo, jiachie, sawa, kula utakacho, kunywa utakacho, nenda uendapo huko, lakini hapa unaona huu mti huu, la takraba, usiukurubie huu. Ukiukurubia huu umefeli. Fanasia akasahau, baada ya kuonekana akasahau, yule akamjia na hayo hayo, mzee utakufa, ameenda zangu, utatawaliwa wewe. Sasa nifanyeje we mzee wewe? Kama uniamini basi utaonana baadaye. Akamtia tia maneno yeye, akamwambia mti wenyewe huu mbona nimekatazwa? Umekatazwa ili ufe. Wewe unacheza na Mungu nini? Mungu ndo mipango yake. Umekatazwa ili utawaliwe. Inasemekana hiwari ilikuwa kubwa kubwa huko na nini. Basi mwenzake ni mwenzake, mtu anaolala naye. Akamuuliza mkewe, tufanyeje? Akamwambia unafanyaje? Tule. Ndio ukaliwa ule mti. Kitu cha kwanza zikavuka nguo na wakashikwa na haja mavi. Tumeelewana vizuri? Shikwa na choo kweli kweli, umeliwa ule mti kama haluli, umeenda kutibua mharo. Mnanielewa nyinyi huku nyuma? Mmeelewa vizuri eh? Tumbo kama amekula haluli, unajua haluli au mnaitwaje ile? Unaitwa msahala, msahala. Kuju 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 kuju. Alafu sisi Mungu alituumba tulikuwa na vivazi maalumu. Ilikuwa hamna masala kununua hizi nguo hizi. Tulikuwa na nguo zetu hizo zinajisafisha zenyewe, zinajibadilisha zenyewe. Tuliumbwa vizuri sana. Adhabu ya kwanza, tumbo lile likakorogeka na zile nguo watafika yakhsifani min warikil janna. Kukawa kule sasa wako uchi uchi, alafu wanataka kujisaidia baba huku wanyi mtu huku wala kutembea uchi huku hakuna. Ihbitu Misra, shukeni shukeni, nendeni mkanye huko kwa mparange.
Jamani, tumekuja huku sisi kunya. We mwenyewe ndo unajiachia. Mimi nakaa Mikocheni, chooni mzee huko. Unanielewa sio?
Sallu ala nabi.
Sharti umpate mtu wa kueleza hivi vizuri uelewe, ndio utaiona hii dunia. Nataka kuzungumzia ya huku siko, nataka kuzungumzia ya ayuhan nabiyu, lakini ili tuipate hii kuna vitu tuambiane ambiane kidogo. Mmenielewa huko? Nyie mnaokaa Oysterbay huko, Oysterbay, mimi nakaa Masaki, Shekhe Masaki, Europa, si wapi, toilet msalani tu ndio tukashuka mbio mbio mzee. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Nguo zikavuka na kunya huko sinye hapo, wasiwasi tu, na tumekuja nao wasiwasi wetu ule ule mpaka leo. Kila mwanadamu huona na wasiwasi wa vitu vile, hapendi kufa na anataka atawale, anataka awe mtawala hapa duniani. Ndio maana hata hapa Tanzania mwisho miaka mingapi? 500 upige kura tena 500. Hata ukipata baada ya hapo we basi na mimi sasa nitakutawala kila siku wewe tu. Sababu yake ni hiyo. Marekani wenzetu ishafika miaka mingapi sasa? 4 tu. Walianzia miaka mingapi? Basi itakwenda hiyo 4 ya Marekani na hii 10 yetu sisi mpaka itabaki saa moja wewe saa moja mimi. Nyie mnaona haya mambo yanajiri, sijui vyama vingi, sijui wasiwasi huu. Fawaswasa ilaihi shaitan. Umenifahamu? Nimeona hichi kitu nikiseme kidogo. Kwa hiyo kila mmoja hapa anataka kuwa mjumbe wa nyumba kumi, wasiwasi aliourithi kwa mzee Adamu. Kila mmoja anaogopa kufa, wasiwasi aliourithi kwa mzee Adamu. Na nyasi nyasi mbili hizi ukiendelea nazo zitakupoteza tu. Ndio Mungu anasema walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Huyu mwanadamu sisi tumemuumba na tunaujua wasiwasi wake aliotoka nao huko kwa mzee wake Adam. Lakini ya nini wasiwasi? Wa nahnu aqrabu ilayhi, sisi tuko karibu yake, min hablil warid, kuliko mshipa wake mkubwa wa shingo. Kuna mshipa hapa unaitwa hablul warid, ambao huo ukikosea kidogo ndio mtu anakufa. Sasa Mwenyezi Mungu yuko karibu na ule, au unaitwa hulqum, ila alosema kule falaula idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Piga jawabu, fa amma in kana minal muqarrabin farawhun wa rayhanun wa jannatu na'im wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin. Huko mbele sio pazuri sana. Wa in kana minal mukaththibina dhalina, huko tupaache, sio kwetu. Mungu atujalie tu peponi. Mmenielewa vizuri eh? Amba falaula idha balagatil hulqum, inakuwaje sasa pale roho inapofika katika hilo hanjari? Watu wa tajwidi wanaita hanjari, ndo hablul warid. Roho ikishafika pale, unamuona mtu anafanyaje? Anatapatapa, jicho limemtoka, maneno anayosema sio yale tena. Ukimpa maji anatamani maji, lakini ukimpa hayanywi, yanatoka. Kila kitu chake kimebadilika rangi yake. Mungu anasema mnaonaje pale wakati roho ishafika pale? Msaidieni basi. Hata daktari yako alosomea Marekani hawezi kumsaidia. Kajisemea Imam Shafi, inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi idha kana lilmar'i fi ayamihi ta'khiru hatta idha mantahat ayamu rihlatihi hara tabibu wa khanatuhu alaqaqiru. Mswalini Mtume Muhammad. Anasema daktari huwa ni bingwa, unathibiti ubingwa wake kwamba yule daktari bingwa yule. Kuna madaktari mabingwa eti. Ndio huyo, hata ukiwa na busha alikienda unalia choko huko, bado uhai bado upo.
Ubingwa wake. Inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi, daktari huwa bingwa na anakuwa na elimu itakayomuongoza katika utaalamu wake. Wakati gani? Idha kana lilmar'i fi ayamihi ta'khir, pale itakapokuwa yule mtu bado ana muda wa kukuu long wa kuishi katika maisha yake. Ikiwa bado maisha yake yapo, daktari utamwona sio mchezo bwana, mimi nimeenda kwa dokta Tanga, tulikuwa na mtu mmoja aitwa Dr. Madundo, Mungu amrahamu, naye kafa. Nimekwenda kwa Madundo bwana, busha nimeliacha huko huko. Yule hodari kwa vidonda vya tumbo, bado unatakiwa uishi. Mtu anakufa kwa kijipu cha pua tu, wacha vidonda vya tumbo. Inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi idha kana lilmar'i fi ayamihi ta'khir. Daktari huwa bingwa pale itakapokuwa mtu bado uhai wake upo, lakini hata idha mantahat ayamu rihlatihi, Allah, siku zake za kuishi zikikoma, zikiisha, hara tabibu, wa kwanza kabisa kajisemea huyo unamsikia mtu hara tabibu, uharisha daktari. Kumbe wa kwanza kubabaika ni nani? Ni daktari. Wa khanatuhu alaqaqiru, na yale yale zile zile dawa zake ndio zitazomfanyia khiana. Hapa Muhimbili ishawahi kutokea mwaka mmoja, wagonjwa wawili tofauti, mmoja anatakiwa afanyie amalia ya upasuaji wa kichwa, mwingine afanyiwe upasuaji wa goti. Mambo yakabadilika, yule wa goti akapasuliwa kichwa, wa kichwa akapasuliwa goti, wakafa wote. Na habari ile ilienea sana hapa hapa Muhimbili. Kumbe ilikuwa wakati wao wale ushaje ushafika wakufa. Yaani mtu mmempima kabisa, huyu tunampasua kichwa, kesho ubongo umekaa vibaya. Haya mabingwa haya. Huyu mwingine goti lake tulitengeneza kidogo, hii nini sijui imekaa. Siku ya pili wale wa kichwa wakaenda kwenye miguu, wa miguu wakaenda wakawatia ubovu wote. Famatu, wakafa. Idha arada Allahu tanfidha hukmihi salaba min dhawil uquli uqulahum, Mungu akitaka kupitisha hukumu yake huwanyang'anya wenye akili akili zao kwanza, mpaka likipita tumempasua kichwa huyu, ilikuwa tumkate kidole, lakini Mungu atakupitisha jambo lake. Sasa nataka kuzungumzia ya hapa, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, wa nahnu aqrabu ilayhi walakin la tubsiru. Mungu anajisifu yeye yuko karibu na sisi. Mbona hapa anamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mtu wa mbali, ewe mtukufu wa daraja? Maana yake mwajua, naam, huyu jamaa yuko mbali sana, yuko naye ni Mtume Muhammad. Kwanza hakumuita kwa jina lake, hakusema ya Muhammadu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu, ewe mtukufu wa daraja uliokuwa mbali kabisa kwa nafasi yako na binadamu wengine. Kama unapinga hilo basi kaa hapo tuanze kupingana sasa hivi. Maana kuna watu bwana kwa kupinga pinga kuhusu huyu mtu bwana hatari kweli kweli. Ya ayyuhan nabiyyu, hakumuita ya Muhammad, ya ayyuhan, manake uko juu ya daraja ya kilele cha uko kabisa. Mungu mwenyewe ana appreciate. Labda mkiambiwa kizungu ndo mtaelewa. Anakubali Mwenyezi Mungu kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayuko nasi kidaraja. Lakini leo kuna watu huyu utasema, vipi bwana na Muhammad, yani hata ile kusema sayyiduna Muhammad inamtia kichefuchefu. Lakini kiongozi wake anamuita mheshimiwa, mheshimiwa rais, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa nani? Ha? Mheshimiwa diwani, mheshimiwa waziri. Lakini huyu hataki ya ayuha nabiyyu. Maneno yote nilikuwa nataka nifikie hapo. Tuache kugombana na huyu, kwa sababu kwanza huyu mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hao mawali wote unawasikia, huyu ndo rais huyu.
Kuna mawalii duniani? Mawalii, basi huyu ndio rais wao. Na nini ukimudhiudhi walii kinachokupata kitu gani? Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, yoyote anayemfanyia uadui na kumuudhi udhi walii wangu, mpenzi wangu, faqad adhantuhu bil harbi, nimemtangazia vita. Huwezi vita na kibaka, utaweza vita na Mungu? Kwa hiyo kuna watu maisha yao yameharibika kwa sababu ya vita vyao na huyu bwana Muhammad. Mswalieni Mtume Muhammad. Msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, yoyote mwenye kumfanyia uadui wali wangu huyo nimemtangazia vita. Yani kweupe, Mungu anasema, sio kichochoroni. Huyo wali wa huku tu Kichangani huku, sio wapo mawali hapa Kichangani, huyo pia usimguse, huyo pia usimguse mzee Goda. Kama unamuona hapa kuna mtu wali wali hivi mpenzi wa Mungu, usijipendekeze, umegusa transformer, utaungua tu. Leo tatizo kubwa tulokuwa nalo, wagomvi wetu wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila aliyokuwa karibu na Mungu huyo si ndo mgomvi wetu. Maisha ndo haya, sukari hazipatikani, chumvi hazipo, kuelewana hakuko, magonjwa yanazidi kila siku, tiba hazipatikani. Mvua kama hizi za leo hazijulikani. Hivyo hii mvua ya leo inaitwa masika, inaitwaje hii ilonyesha leo? Ndo hamna mvua tena, jua lishatoka na joto ndo ile hapo. Kuna watu wameamka, yule darueshi wangu leo alikuja na koti, naona kishalivua sasa hivi joto lake. Sharifu yuko hapo, kaja na mkoti huo mpaka nimeogopa. Sasa unavalika sasa hivi. Yaani dakika 5 joto, dakika 5 baridi. Yaani misimu minne ya mwaka mzima mnaipata ndani ya siku moja. Siku hiyo moja kipupwe, hiyo hiyo masika, hiyo hiyo. Hapo hebu zingatieni, amko vizuri. Siku moja ina misimu minne. Mwaka una misimu minne sisi huku jiografia yetu. Sawa sawa? Lakini siku moja mnapata masika, siku hiyo hiyo mnapata kipupwe, siku hiyo mnapata kifuku, siku hiyo mnapata nini vuli, siku hiyo mnapata kiangazi. Ndo lazima mnaumwa. Unaamka asubuhi kichwa kinakuuma, ukitibu kichwa kidole kimevimba, ukitibu na magonjwa yasiyojulikana. Mimi zamani nilikuwa sijaisikia magonjwa ya maini, sasa hivi mtu anaumwa maini bila sababu. Hapana, sababu watu kuwaudhi wapenzi wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wewe unajiona mmoja katika hao ni huyu Mtume Muhammad, usigombane naye. Mwenyewe anamuita kwa mapenzi kabisa, ya ayuhan nabiyyu. Sawa sawa, tafsiri yake, ewe mtukufu wa daraja uliokuwa juu kabisa katika kilele huko, ittaqillaha, endelea kumcha Mwenyezi Mungu, ta'liman li ummatik. Ittaqillaha, yani endelea kumcha Mwenyezi Mungu, ta'liman li ummatika, ili uwafundishe umma wako. Sio kwamba alikuwa hamchi Mungu, yeye ndo yeye mwenyewe kasema innama akhshakum lillahi ana, innama akhshakum lillahi. Hadithi ya nani? Mtume Muhammad, tena muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Innama akhshakum lillahi ana, mimi ndio mchaji Mungu mno kwa Mungu kuliko nyie wote. Sasa hapo mbona naambiwa mche Mungu? Maanake endelea na kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Ili uwafundishe umma wako wapate kukuiga. Mswalini Mtume Muhammad. Wala tuti'il kafirin, na endelea kutowatii makafiri, wal munafiqina, na wanafiki. Tuko sawa? Hapa ndo utaona ile sababu nuzuli. Wale waliokuja wakamwambia Muhammad, achana na habari za la ilaha illa Allah wa anta rasulullah, Rudi huku, sisi tutakupa pesa. Ndio Mungu anamwambia ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal makafiri ni wale wanakanusha kabisa juu ya uwepo wa nani? Wa Allah. Wale ni makafiri. Wanafiki ni hawa tunaowaona kama vile wenzetu, kumbe sio. Hawa baya sana. Innal munafiqina fi darkil asfal. Kuna sura nzima inaitwa Suratul Munafiquna. Nani kaihifadhi hapa? Rudi kaihifadhi ile sura, Suratul Munafiquna. Sura nzima Mungu kaiteremsha kwa ubaya wao. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu fahdharhum qatalahumullahu anna yufakun. Umeelewa? Mnafiki fi darkil asfali minan nar. Unakula naye, unalala naye, anaongea lugha yako, anafanya unayoyafanya, hata kuswali naye anaswali, na siku nyingine yeye ndo anataka kuadhini, siku nyingine yeye anataka kuswalisha, na mawaidha anatoa, lakini hayuko pamoja nawe. Huyu anaitwa nani? Mnafiki. Na walikuwepo ndani ya sura hii. Mbele tutaona huko Mwenyezi Mungu anawafedhei fedhei kidogo, na Mwenyezi Mungu alimtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lile jopo la wale waliomzunguka kulikuwa na watu 15, wengine wanasema watu 13 wako mbele mbele, lakini sio. Nimecheka hapo kidogo. Wako umeelewa Sheikh Mursalina? Kuwa makini na kupenda. Naweza kuona mtu yuko mbele mbele, tuswali tuswali, swala swala, sio.
Na wamo hapa Sheikh.
Sisemi hapa, lakini wapo. Ittakhadhu aymanahum junna, ittakhadhu sasa wamezifanya imani zao ni ngome. Imani zao sio lillah, ni ngome ya kuwahifadhi hivi. Wewe vipi mwenzetu, kumbe wewe mipango yote anayo. Yukhadi'una Allah, yukhadi'una, wanamhadaa Mungu eti. Mwenyezi Mungu anawahadaa wao. Wanafiki wabaya sana. Tena hizo kanzu zao zilivyonyoka ya maskati, siku nyingine anakutandikia, siku nyingine anakuja na dafa. Hakosi darasani hata siku moja. Kumbe haji kusoma, anakuja kukusoma. Nafiki mkubwa. Basi Mwenyezi Mungu kwa kumpenda Mtume Muhammad alimtajia huyo, umemwona huyo, huyo hapo, huyo, wakafikia 10 na ngapi? Na wakati ule tena Mtume sallallahu alaihi wasallam umri ushakuwa umekwenda kwenda, akamwita Hudhaifa ibn al-Yaman, bwana njoo, wewe nakupenda, wewe ndio asaruna, wewe ndio mficha siri wetu. Umekiona chuma kile? Umekiona kile? Sicho. Huyo umemwona huyo? Mfupi mfupi, hamna. Akamtajia watu hao 15 au 13. Kisha akawaambia watu, huyu katika sisi wamo wanafiki. Na Hudhaifa nishamwambia, lakini siri yetu mimi na yeye. Siri yetu. Mpaka kafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwataja. Watu wakamfuata Hudhaifa ibn al-Yaman. Na wa kwanza kumfuata Hudhaifa nani? Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Ya Hudhaifa ibn al-Yaman, amaka 15 isman min al-munafiqina? Hudhaifa, tuko wawili tu tena kipindi chetu hichi sasa. Yale majina 15 ya wale jamaa unayo? Nasema ninayo. Nayo kamili. Atarani ana wahidan minhum? Je, mi nimo? Akaambia siri yangu. Kama humo au haumo, hayo ni ya mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nakipenda sana hichi kisa. Atarani ana wahidan minhum, unaniona mimi nimo katika hao, ni mmoja wao. Hudhaifa kwa kuficha siri zake hakujua, yani hakutizama, anatizama, anaongea na khalifa au anaambia sikutaji, sikutaji, Mzee, hii ni siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mimi. Allah. Bwana, ingekuwa ndio mimi na wewe hapo, si unaambia unacho kifua? Kwa sababu mwenye alionipa hiyo siri hayupo, keshajifia zamani. Unacho kifua nitakutajia, lakini mimi na wewe bwana, tafadhali. Oho bwana, hapa kwa Mwenyezi Mungu eti unamwapisha, ndio ishatoka. Asirru ma lam yatajawaz shafatai. Hawa wasomi wanasema siri inabaki kuwa siri muda wa kuwa haijafanyaje, haijapetuka hii midomo yako miwili, siri inabaki ndani kwa ndani. Wengine walimfuata Hudhaifa ibn al-Yaman, wewe imekuwaje mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuchagua ndo mficha siri, unatumia njia gani? Akasema mimi bwana, njia yangu kubwa ana ansahu, ukiniambia hii siri naisahau pale pale, si ripiti ripiti. Umeelewa? Unajua siri inawasha, ukiwa nayo siri inawasha kweli kweli. Kuna mtu kisharudisha hela, hivyo ndugu yangu, umeniona, tafadhali na kuomba sasa, chukua mzigo huu 150,000, usinitaje. Akachukua mzigo akakia, lakini inamkereketa. Akaambiwa sikiza bwana, hela yako hii. Sisi karudisha hela hela yako, sije ukasikia huko ukasema na hela nimempa mimi, siwezi, nitasema tu friji aligandishi maskini. Hudhaifa anamwambia Saidna Umar, alala, sikutajii watu 15 nayo majina yao fulani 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 nayo ndani yangu, lakini sikutajii. Huo upande wa nani? Wa Hudhaifa ibn. Turudi kwa upande wa Saidna Umar ibn al-Khattab. Jamani, tunamzungumzia nani? Sayyidina Umar ibn yeye ni ahadu al-mubashirina fil janna, katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika alivyosema yale na yeye kasikia, fulani fil janna, fulani fil janna, fulani ilikuwa na haja tena ya kwenda pale. Wewe unapata nini hapo? Sheikh Uthman alikuwa na haja tena kuambia Hudhaifa, mimi nimo humo. Huu ndio wasiwasi walikuwa nao wenzetu kuhusiana na nafasi zao, uhusiano wao baina ya wao na Mungu. Ilikuwa kila wakati wanaufanyia tajdid. Sio mimi na wewe. Hata hujaambiwa wewe ni ahadul mubashirina fil janna, hujaambiwa hivyo. Umepata bahati tu kuswali rakaa mbili usiku. Ngapi? Umeamka usiku wa manane na siku usingizi umekuruka, kwa ufanye nini? Wacha swali. Asubuhi wewe, sote sisi tuliolala makafiri. Uongo? Tizama tunavyotofautiana baina ya kufunga hapa na kufunga mwezi wa kimataifa. Si makundi mawili tofauti. Ya, mbona mtingishi vichwa? Mimi nataka mtingishe vichwa ndio najua naelewa, naongea na watu wanaelewa. Na hivi ndio mimi sina elimu kabisa, sina elimu. Lakini kuzoea zoea mambo nimezoea. Ndio tulivyo. Mimi nipata bahati kusoma juzu moja, wewe hujasoma juzu moja, wewe mwenzangu kafiri, mimi ndio sawa sawa. Mimi naiswali swala tano ndio kila kitu, wewe usoswali. Nani kasema maneno haya? Nani? Kutwa tunatiana motoni. Mushriki, nafiki. Nani kakwambia wewe? Tena basi upate bahati umuone mwenzio kafanya, sio umuone kafanya. Kwa kufanya kule ndio sio wako tena. Hafai katika jamii. Kumbe ndio umemwona siku moja tu yule mama. Nimemwona amekakabaa yule. Unajuaje baada ya pale sengine alitubia? Alirudi kwa Allah, wewe unajua habari zake? Sengine karudi kwa Mungu pale pale. Kisa cha kumwanika mbele za watu. Huyu Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, pamoja na yote tukitaja hapa manakib na daraja za Umari, sio mchezo, lakini kinyemela kamfuatia Hudhaifa, bwana ndugu yangu sikiliza, mimi nimo humo ili nijiweke sawa.
Na Hudhaifa naye kamtolea mbavuni, kamtolea sikutajii. Endelea kujipanga tu, kajiweke vizuri. Ya ayuhan nabiyyu ittaqillaha, endelea kumcha Mwenyezi Mungu, wala tuti'il kafirin, na wala usiwatii makafiri, wal munafiqina, na wanafiki. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu awe mjuzi mno na mwenye hikma tele. Yani achana na hao wasiokuwa na ujuzi na wasiokuwa na hikma. Sawa. Wattabi' ma yuha ilaika, endelea kufuata unayofunuliwa, unayoletewa wahi, min rabbika, kutoka kwa Bwana wako mlezi. Endelea kuchukua wahi. Habari hizo achana nazo. Ndio inaitwa nini hiyo? Istiqama. Inaitwa istiqama. Endelea na msimamo wako huo huo. Mungu anasema nini fuata, watu wanasema nini achana nao. Labda waseme yanayofanana na hayo wanayosema nani? Allahu subhanahu. Ndo wattabi' ma yuha ilaika min rabbika, endelea kufuata maisha yako yaendane na nini? Na wahi. Na ndio ucha Mungu. Ucha Mungu uko katika maisha yanayoendana na wahi. Ucha Mungu wa mtu ni yale maisha yake yanayoendana na wahi. Wahi unasemaje? Unafanya hivyo. Wahi unataka nini? Nawe wataka. Wahi hautaki nini? Nawe unaacha. Wattabi'i ma yuha ilaika min rabbika, ndio nini? Ndio ucha Mungu uko hapo. Sawa sawa. Achana na mifumo mingine. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Mwenyezi Mungu awe kwa yote mnayoyafanya ni mjuzi wa ndani kabisa. Yani kila unachokifanya Mwenyezi Mungu anakijua. Watawakkal ala Allah, na jitegemeze kwa Mungu. Watawakkal ala Allah. Hapa ndio kwenye tatizo lingine, watu hatujitegemezi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tujitegemeze kwa Mwenyezi Mungu, tumtegemee Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tumtaraji Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na wala tusiwe na hofu kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo. Juzi nilikuwa nakwenda South Africa na kipenzi changu ndugu yangu Sharifu Izudin, ndugu yake ndo alokupigia sasa hivi. Basi na mimi namsalimia. Tupo kwenye ndege, tunaenda Cape Town, tumeruka Nairobi, tupo kule, tumetia story, ndege imeruka. Nikamuuliza, bwana, hapa mjanja wetu nani? Ndege isharuka, katuambia yule pilot nimekwenda futi ngapi sijui usawa wa bahari. Nafungeni mikanda, tumefunga, haisaidii chochote mle mikanda jamani. Ile mikanda tumefunga. Naambia bwana Sharifu, hivi hapa sisi mjanja wetu nani katika hili pipa? Akasema hapa hapa hakika mjanja wetu rubani. Hivi akitoka pale akisema haya wote vueni nguo isipokuwa naiangusha, tutabaki na nguo zetu sisi. Akanambia umekusudia nini Walidi bwana? Nikamwambia ehe, ikiwa humu ndani ya ndege mjanja wetu kipipa kidogo tu, mjanja wetu ni na akituamrisha chochote tutafanya. Kwa nini huyo mjanja wetu wa dunia nzima anatuamrisha si atufanye? Si mnanielewa? Mpe salamu zangu bwana, ndio huyo. Ndio. Habib, salamu aleikum. Haya, basi nakupa salamu na watu wote wa Kichangani wanakusalimia hapa. Na wewe unawasalimia? Ngoja niweke loudspeaker basi useme salamu aleikum akusikie. Hii simu ya Habibi nayo imekatika, basi itapiga tena. Namwambia Sharifu Izudini, bwana hapa mjanja wetu humu ndani nani? Akanambia ni rubani. Hivi akitokea pale kisha jamaa mimi naiangusha ndege, nipeni pesa. Tunampa tumpe. Tunatoa. We. Aya, sema salamu aleikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ahla Kichangani. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu atakabalie, Mwenyezi Mungu awahifadhie shehe zenu, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na afya njema na kabuli inshallah na ikbali inshallah.
Na sisi Mungu atukoseshe baraka zake.
Amin. Amin. Kwa niaba yao mimi najibu amin.
Ah.
Nitakutafuta baadaye inshallah. Asante. Kumbe mwenyewe yuko hewani huko. Alqulubu shawahid. Alqulub nyoyo ziko zinashuhudia. Sasa sisi mjanja wetu ni nani? Ambaye ndo kaikamata hii dunia yote. Yote kaikamata yeye. Mchana, usiku, sasa hivi kaikamata. Kwa nini akituambia fanyeni hivi tunakuwa vivu? Msifanye hivi, sisi ndio tunafanya. Al-insanu harisun lima munia. Tuchukue mifano kama hivyo ili tusaidie. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kwa maana hiyo anatuambia sisi, watawakkal, jitegemeze kwa Allah, wakafa billahi wakila, na yeye Mwenyezi Mungu anatosha kabisa kuwa nini? Ndio mwenye kutegemewa, ndio wakili wetu, ndio kila kitu chetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kwa haya machache tuliyosema, kwa baraka ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu atupitishe walipopita watu wema, na akubali matendo yetu na amali zetu, atusamee makosa yetu na pungwao zetu, na aturekebishe ndimi zetu wakati tunakisoma kitabu chake kwa upungufu tuliokuwa nao. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam Sheikh, una lolote?
Zaidi ya kukuona famadha alladhi artaji ba'da kidogo.
Sema kidogo basi. Jambo lolote tu.
Shekhe kaniambia sema kidogo, kwa kutii amri kidogo. Tumemaliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala.
Ya hali salama, mambo ya kweli.
Tuhusiane sana katika mwezi wa Ramadhani kudumu kwenye darsa, kwa sababu maneno inshallah mafupi sana, kwa sababu huu mwezi wa Ramadhani nyoyo na viungo, yani mwanadamu mzima inakuwa ni kama ardhi iliyopigwa moto, ilolimwa vizuri, ilowekwa mbolea, ilosafishwa vizuri. Ardhi ile imeandaliwa, iko tayari kuotesha chochote kitakachokuoteshwa, bali hata ambavyo havijakusudiwa kuoteshwa vikidondoka tu vitaota. Ndiyo mwili, ndiyo mwanadamu wa Ramadhani alivyo. Kwa hiyo ukidharau kitu, hatima yake Ramadhani itakupita na utaingia katika bauda man adraka ramadhana falam yughfar lahu. Kwa hiyo tuache ile lugha Ramadhani mwezi wa ibada. Ramadhani si mwezi wa ibada. Ramadhani ni mwezi wa mazoea ya ibada. Uzizoee uzifanye nje ya Ramadhani. Tujifunze Ramadhani kuzoea, ili hata Ramadhani ikiondoka tujione bado tuko kwenye Ramadhani.
Ramadhani.
Lakini ikiwa tutachukua Ramadhani ndio mwezi wa ibada, ndio utaona watu wanaswali wiki ya kwanza, akimaliza basi. Hata yule mmoja asema ukitaka kujua Ramadhani imekaribia kumalizika, utaona misikiti imerudi kwenye hali ya kawaida. Kila safu zikipungua za tarawih ni ishara kwamba Ramadhani inaondoka, mpaka mwisho anabaki imaman wa maamuma, anabaki imamu na wale wale maamuma wake basi. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi wa kuzoea kufanya ibada. Tujizoeshe kufanya ibada ili tuzoee mpaka ikimalizika Ramadhani tuwe ni watu wa kufanya ibada. Na darsa kama hizi ni darsa muhimu, muhimu sana. Tusitegemee kwamba tukija siku moja tusome kurasa mbili tatu. Hizi ndio faida za Ramadhani. Baada ya Ramadhani zile darsa za kusoma, tunakwenda kwa shekhe kusoma ni masala mbali, lakini hizi ni darsa za kustafidi. Leo tumepata faida kubwa kwamba kumbe mwanadamu mambo mawili ndio yanampa wasiwasi. Wewe tujaribu sasa hivi, yule mtu ambaye kwamba katika sisi tunamuona ndiye mwenye umri mkubwa, tumwambie bwana wewe huna umri tena, atakuwa vipi? Atakuwa mkali kweli kweli. Tumwambie tuwe maiti mtarajiwa, kwani sote si maiti watarajiwa? Mkali. Na ndio nakumbuka kisa mfalme wakati mmoja aliota ndoto akataka kufasiriwa, na akaweka mtu ananifasiria vibaya tutamchinja. Basi kila anapokwenda ile fasiri inaashiria kwamba mfalme atakufa tu, nishani kabisa. Kila anayeulizwa pale Wewe kwisha huna umri tena, mpaka kufikia ajali yako imekaribia. Mungu mwema, kila na ajali yako imekaribia. Bwana mmoja akasikia kwamba watu wanauliwa, alipokwenda yeye kabla ya kufa mfalme alikufa umeme.
Tuendelee.
Mfalme hataki. Huyu bwana kwa kuwa ni mhodari kuongea kama shekhe wetu, mashallah, Mwenyezi Mungu amjaze khairi na Sheikh Walid, yani kila neno linalotoka kwake mengine unaona haya kama kayazungumza, lakini bado naona matamu yana ladha. Juzi moja nilimwambia mmoja katika mashehe zetu, nikamwambia na hakika wewe ukitema mate nyuki wanayafuata, kwa sababu maneno yako tamu. Sasa huyu bwana mfalme alipomwita akamwambia, ndoto yako nzuri sana. Uzuri wake, kwamba uzuri wake wa familia yako yote imebarikiwa umri mkubwa na watakuzika. Umepata bahati wewe, wanao wote watakuzika. Ni maana wewe. Mfalme akafurahi sana, alhamdulillah, kumbe wanangu wote watanizika. Ni maana wewe siku hizi hizi ni ile ile, lakini kwa hiyo ndugu zangu, tujeni tuweze kupata faida na mambo mazuri kama haya Ramadhani na furaha, mashallah.
Nitakufa. Nimepita hapa.
Mwenyezi Mungu atambarikia shekhe wetu, atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na hakika watu tunakuja kusikiliza, lakini tu husnu dhanni zao mashehe zetu wanapenda na sisi tushiriki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahlil qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahza bi khairin wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla al-uyub wa atirra birridha minka al-uyub, waqdi anna rabbana kulla duyub qabla an ta'tiyana rusulul manun, waqi istur anta kiram satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-hamdi da'ana wal wafa, fi kitabin fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala ashabil masabih ghurar, alima sirri wa akhfa mustajib da'wat. Rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa ahlul anna al-mushkilati. Tusiondoke, kuna ndugu yetu Sheikh Baraka huyo hapo aliokaa kiti, mdau chumvi wa darasa letu, ana mtihani, amepata ajali zetu hizi maalumu za bodaboda. Kwa hiyo tangu juzi ananiambia tufanye dua, tunasahau tunasahau. Leo Mungu amenikumbusha tumsomeni zile sura tatu, Mwenyezi Mungu amfanyie takfifu. Mkono unamuuma sana, anasema hasa usiku, kwa baraka ya Ramadhani na baraka ya saumu zenu na baraka ya Qur'ani hii tulioisoma, Mwenyezi Mungu amfanyie takfifu, amuondoshee maradhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة عبد حائر محتاج الذي ضج من ضيقه وحرج والتجا إلى باب الكريم ففتحت له أبواب الفرج وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا صريف المستسلكين ويا غياث المستغيثين ويا مفرج كرب المكروبين قد ترى مكانه وتعرف حاله ولا يخفى عليك شيء من أمره وحسبك من سؤاله علمك بحاله. اللهم يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير وتيسير كل عسير عليك عسير. اللهم يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير وتيسير كل عسير عليك عسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا إليك أشياء كثير وأنت عالم بها وبصير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير برحمتك أرحم الراحمين. اللهم أنت شافي فيه، اللهم أنت شافي فيه، اللهم أنت شافي فيه شفاء لا يغادر سقما ولا علما إنك على كل شيء قدير بجاه حبيبك محمد المصطفى الشفيع صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. الحمد لله رب العالمين. Kesho tutakuja darasani, lakini itakuwa fupi sana, na kwa sababu kesho ni siku yetu ile ya hauli ya mzee Alhaji Omar. Kisha tukitoka hapa tutakimbilia kule bondeni, tutakwenda kufanya dua kidogo inshallah.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.